Wakati ACT Wazalendo wanamchukua Luhaga Mpina, waliona ni kana kwamba wamepata jembe ambalo linafaa sana katika shamba ambalo wamekuwa wakijiandaa kwa ajili ya kulima ili waweze kupata kile ambacho wanakihitaji. Tukumbuke kabisa kwamba kampeni za sasa hivi licha ya kwamba hazina makurukutabu, ninapozungumzia makurukutabu nazungumzia hazina changamoto sana basi, lakini yameonekana mambo mengi sana kutokea katika kampeni hizi. Sasa kuna jambo ambalo Luhaga Mpina yeye kama yeye binafsi ameweza kufanya maamuzi magumu sana ambayo yamewashangaza watu wengi sana. Unajua ACT Wazalendo wakati wanamchukua Luhaga Mpina walijua kabisa kwamba wamempata mtu ambaye ni hodari sana hata katika kuzungumza. Tukumbuke kabisa kwamba Luhaga Mpina amekuwa ni mwanasiasa ambaye anakubalika sana katika jiji la pale Mwanza, katika jimbo la Kisesa. Unapomzungumzia Luhaga Mpina katika jimbo la Kisesa, unamzungumzia mtu maarufu sana ambaye wananchi akisimama tu wanampigia saluti, wanampigia makelele ya shangwe kusema kwamba tumempata mtu ambaye anaweza kwenda kutuwakilisha. Kwa ACT Wazalendo walichukua opportunity hiyo ili waweze kumsimamisha Luhaga Mpina katika nafasi ya urais, wakijua kabisa kwamba wamepata jembe. Lakini sasa Luhaga Mpina leo tarehe 13 ya mwezi wa 9 ameweza kufanya maamuzi magumu sana ambayo kiukweli hata jimbo la Kisesa limeweza kutahamaki kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea atakifanya. Tukumbuke kabisa kwamba Luhaga Mpina amekuwa ni mwanasiasa ambaye anatoa sera ambazo ni za vizazi vijavyo, ni vizazi ambavyo vitakuja kukumbuka yale matamshi yake. Unajua hata katika video nyingi sana ambazo tumekuwa tukimsikiliza Luhaga Mpina, amekuwa ni mtu ambaye anazungumza maneno ambayo yameonekana ni ya future. Kwa ACT Wazalendo walimweka pale wakizani kwamba wamepata jembe ambalo kiukweli litawafikisha katika nchi ya Kanaani. Lakini katika Kanaani tukumbuke kabisa kwamba kuna jangwa kubwa, na katika jangwa kuna kukata tamaa. Hivyo mimi naweza nikasema ya kwamba Luhaga Mpina amekata tamaa kutokana na ile barua ambayo aliwaandikia ACT Wazalendo siku ya leo katika masaa machache tu yaliyopita. Na nitaenda kukusomea juu ya kile ambacho amekiandika Luhaga Mpina kuhusu kuacha siasa ndani ya Tanzania, lakini pia kuacha siasa za kuendelea na kampeni ambazo kila chama ambacho kimesaini kanuni za maadili wameenda kunadi sera mbalimbali, wameenda kutamka kwa wananchi ya kwamba tutafanya 1 2 3, na wakiongozwa na chama tawala ambacho kipo sasa hivi katika madaraka. Tunazungumzia Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kinaongozwa na mama mashuhuri, mama strong, tunaweza tukasema strong woman, Samia Suluhu Hassan, ambaye ameonekana akipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi vizuri kabisa. Na bila shaka wote tutakubaliana ambao mnanisikia hapa ya kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, watu tunasema ya kwamba mitano tena, kutokana na kile ambacho amekifanya katika utawala wake huu. Hakuna mtu ambaye amefanya kama aliyoyafanya Mama Samia. Yaani Oktoba tunatiki na hakuna mtu ambaye anaweza akabisha juu ya hili swala. Oktoba tunatiki. Mimi naweza tu nikasema, nikachukua nafasi hii kusema kwamba wanaosema kwamba no reform no election ni kama wamechanganyikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba msilewe kwa mvinyo wenye ghadhabu ndani yake, bali mlewe kwa mvinyo wa Roho Mtakatifu. Basi mimi naweza nikasema tu kwa wakati huu CCM bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. CCM wamepiga mwingi katika majimbo yote, unaona kabisa kwamba kuna maji. Katika majimbo yote unaona kabisa kwamba kuna umeme. Katika majimbo yote tunaona hospitali huduma ni bure. Jamani, Oktoba ni muda wa Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM safi! Mama Samia hoye! Ya hii ni Cone Online TV, nyumba simulizi, tunasema watch your dreams. Jina langu naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi ubonyeze alama subscribe kisha utanione notification, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia Cone Online TV. Nikutakie wakati mwema.